Minywele utafikiri rasta anaingia kanisani. Huyo kwangu hashiki hata ngoma huyo. Huyo hata ngoma, hata gitari hashiki huyo. Unajua, unapokuwa kiongozi mahali popote, ina maana ya kuambia watu wakufuate wewe. Tusio tunasumbuana kumwambia mtu mfuate Kristo. Wewe hebu uwage tu mfano tu, uambie watu nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ndivyo maagizo ya Paulo waliosema kwamba nifuateni tu mimi ninavyomfuata Kristo. Lakini leo watu wengi waambie watu nifuateni mimi na mimi matendo yako hiyo. Kweli kweli. Sasa kwanza tulikuwa wanaume. Na Mambo ya Walawi 19:27 inasema usinyoe denge, yani mistaili kichwani. Lakini pia Matendo ya Mitume 18:18 ikasema kwamba Paulo kasheviwa upara, kasheviwa nywele zote. Sasa leo inakuwa ni mwendo wa mastaili kanisani. Ndio maana Zambia kuakiana tamaa haituachi. Tumeingiza ushetani shetani kanisani. Ushetani ushetani mwingi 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 sana, alafu tunadanganywa baraka. Ni jitu liovu alafu linadanganywa baraka. Ujanja wa shetani kutuzubaisha tu ili tusifikirie toba ya kweli. Kutuzubaisha tu, yani tuzubae tu, tukae tunasubiri kwa imani. Tunasubiri kwa imani. Mpendwa, kwa Mungu ninayemwamini mimi, wokovu ninaojua mimi, wokovu ni mabadiliko. Kawaangalie watu walioweza kuokoka kwenye Biblia. Wote walibadilika. Wote walibadilika. Staili zote zilibadilika. Mimi namshuhudia Mungu sana kwa ajili ya wema wake. Hebu kawage sharobaro vyote jinsi unavyojua. Kawage shalo vyovyote unavyojua, ila najua kati ya watu ambao walikuwa mashalo na mimi nimo. Ila tunatembea kwenye maandiko yanayosema ya kwamba tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa ni mapya. Sasa nataka niwaambie kwamba uvaaji wa suruali, uvaaji wa vimini, uvaaji wa vichupi kanisani tuachane nao. Haya ni maagizo yanakuja yanakuonya wewe. Na baada ya hapo wavulana nao hebu tukaachage. Hata Wakorinto wa kwanza 11:14 anasema ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake. Hapo anakuja kuniambia Samsoni mbona alikuwa na nywele nyingi? Samsoni alikuwa ni naziri wa Mungu. Sasa wewe ni naziri. Umesheviwa jana, leo nywele zimekuwa nyingi, alafu unasema kwamba Samsoni alikuwa ni naziri. Tushevu nywele vizuri, kapigage tu style nzuri basi. Acheni na mitindo mitindo ya kidunia ile. Lazima tuweke utofauti wa walimwengu na watu wanaomcha Mungu. Tena ndo walevya wao, malaya wao, Wakristo wao wao, viongozi wa sifa na maabudu wao wao. Ndio maana jana nilisema kwamba kanisa linakwenda kufanya ndoa na shetani. Makanisa mengi yanayofunguliwa funguliwa ni baada ya watu kuonywa vikali kwa ajili ya maovu yao. Wanaamua waende wakaanze vya kwao, waende wakamtukuze shetani. Inauma sana. Si kwamba tunaongea haya tulipenda tukaa hapa. Tulitamani tukue tunafundishana kanuni zingine, lakini juu ya watu hawataki kutembea. Ndio maana tunakaa hapa hapa kila siku. Watu hatutaki kubadilika. Watu hatutaki kuacha njia mbaya. Watu hatutaki kuacha uvaaji mbaya. Nimeshakwambia sifa ya kwanza ya Mwafrika ni kujisitiri katika mavazi. Acheni kuiga kila kitu wanachokuambia mzungu. Mzungu amekuletea Biblia ila ni kwa ila. Acha ujinga. Acha ujinga. Mbona Marekani wanavaa hivi? Sasa ndio wamekwambia na uvae hivyo. Wewe umekuwa Marekani? Mbona watu tunaiga? Kuna vitu vya muhimu vya kuiga. Higa, sema kwamba mzungu anafanya kazi na wewe fanya kazi. Sio mzungu anavaga lichupi na wewe uvae chupi. Hapana. Mwafrika sio huyo. Watoto leo wanakuwa wakatili hata wasikii wazazi. Acha ujinga wa namna hiyo. Huo ni ushamba mpendwa.
Wanakuambia iga jambo jema, sio kila jambo ndio la kuiga. Leo tunakuwa wa kuiga. Wametuletea nguo za kuishaumu tumevaa. Wametuisha nguo. Yaani sijui kama tuanze kuhubiri na injili na fimbo. Sijui kama tuanze kufanya nini. Labda pengine kwa kuongeongea tu maneno hivi, maana tumetishiana sana laana. Lakini okay, achana kwanza na Biblia. Biblia hii tuifunge kwanza, tukaifungage kwanza Biblia. Twende kwanza kwa utu kwanza. Utu tu wa mtu. Je, unaruhusu mtu akatembeage nusu uchi? Utu wa mtu unaruhusu mtu akatembee nusu uchi? Okay, tuseme mfano binti unataka kuolewa. Wazazi wanaanza kuuliza, ni binti gani unayemuoa mwanangu? Yule pale. Yule anayevaaga hivi. Utakuta mzee hajui hata Biblia, ila anakuambia yule anayevaaga hivi ajiheshimu yule. Sasa kwa mwanadamu unaonekana hujiheshimu, kwa Mungu je? Si umeoza tayari? Bwana tuhurumie sana. Nataka tufike mahali wa Afrika turudishe utu. Achana kwanza na elimu, maana utu ulitangulia baada ya dini. Utu ulitangulia baada ya Biblia. Watu wa Mungu, watu leo tunakuwa tunakoseana heshima ovyo ovyo. Unakuta katoto kanapita mbele ya baba yake, kaanguka kwa peta peta peta. Angalia haka. Wewe. Wewe. Basi tu. Tena hapo tumajibu sasa. Tumajibu tu shortcut. Wewe ndo mavazi gani? Ah, baba wewe na vya wazee. Wewe. Mwanangu wewe. Ase. Basi tu. Basi. Lakini kwa nini tuyazungumze haya yote? Tunatamani kanisa likae mahali pa heshima. Tuheshimiwe kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, kwa mwenendo wetu. Pia ujumbe wangu wa mwisho ni kwa wanaoihubiri Injili katika mazingira yote. Ngoja.